Hey, watu wangu wa nguvu, mambo yanazidi kuwa noma tena sana. Tunamwona msichana wetu Neema, mambo yanazidi kuwa magumu kwake tena kabisa. Anyway, bila kupoteza wakati, kama huja subscribe hakikisha una subscribe so that mazee tukikutupia updates unakuwa wa kwanza kupata pale. Bila kupoteza muda, mtu wangu wa nguvu, tunasonga naye. Tunaanzia wapi leo? Leo tunaanzia pale tunamwona Neema. Sasa ameenda kwa ile kazi ambayo Sharon alimtafutia. Ameenda kwa hiyo boma, akafunguliwa mlango kuingia ndani, akapata ni mama fulani hivi mbabi, anaongea, ana mdomo. Sasa akamuuliza vipi, wewe ndio umeletwa kazi? Akasema eh. Na ushaifanyia kazi before? So Neema kwa sababu ya hali akasema ya nishaifanyia kazi na huo nilikuwa nafanya pale kwangu. Okay, akamwambia ni sawa, hope utafanya vizuri sana kushinda Sharon. Akamwambia ya nitafanya vizuri sana. Kumbe Sharon yule ambaye alitafutia Neema alikuwa anafanya kazi hapa. So akamwambia ya hope utafanya vizuri, uko sure utafanya vizuri ya. But kulingana na vile Neema alikuwa amevaa, alikuwa amevalia vizuri sana. Although alikuwa amebeba hizi nguo ambaye amezionyesha hapa, alikuwa ameweka kwa bag pale. Kama unapata. Sasa tunamuona pale huyu mama akamuuliza, sasa na hii mavazi yako uko sure utafanya kazi? Akamwambia hapana, niko na mavazi zingine kwa bag hapa. Akamwambia sawa, ingia pale ubadilishe. Akamuuliza wapi? Akamwambia ingia pale kwa choo ubadilishe. Neema akashangaa vipi? Haizi niambia hata niingie kwa room moja. Akamwambia ingia pale ubadilishe. So akaingia pale akabadilisha. Neema akaanza kazi, nyumba kubwa. Akaanza kazi, akamwambia so kazi iko hapa, hizo curtain naziona pale ni kama ziko na vumbi, alafu pia hii nyumba ni chafu, inafaa itengenezwe, na mimi nitakwambia urudie mpaka mara ya kwati, nitakwambia iko sawa. So tunamwona Neema anapanguza, amepanguza mpaka amechoka. So ile kuchoka pale alikuwa kitchen bado anaendelea kidogo, bosi akampata amepumzika pale. Akamuuliza sasa, wewe ulisema unaweza kazi, Ona vile umejaza sabuni kwa hii maji, utaipanguza aje? Neema akasema ah, bosi nitaipanguza tu hadi nimalize. Akamwambia hebu ongeza maji hapo. Akasema ni sawa, nitaipanguza hadi nimalize. Akamwambia bora kisha ing'are kabisa. So nakutoa pale na kupeleka kwa Mark. So tunaenda kwa ule doctor ule wa mwenye ako na greenhouse. So tunaona pale, tunaona Mark la ameamua kutembeza kijana na mzee huko hivyo na guka, ameamua kuwapeleka huko Ian na mzee, kuwapeleka huko kwa ule mzee. So kufika pale kwa mzee walikuwa anaonyesha onyesha kidogo. Ah, huyu doctor akakuja. Doctor akakuja akamwambia ah, Mark, uko na wageni ya, akawasalamia kidogo pale. Mzee akajipea shughuli akatoka. So ikabaki Mark, Ian na huyo daktari. So kidogo Mark akamwambia, huyo daktari akamwambia unajua, unaitwa na boss wangu pale. And before that akamwambia lakini bana unajua Mark, wewe unafaa bana ukuwe saizi bana umeoa, unaweza kuwa baba mzuri sana. Unafaa kuwa umeoa bana. Sasa kijana akashtuka, akamwambia huyo daktari hapana, Mark uncle yuko na bibi na hata ni mjamzito. Ah, sasa huyo jamaa akashtuka. Ah, kidogo akamwambia kijana, enda fuata kukaa muoneshe ile kitu. Akaambia bana huyo daktari hapana, kuna vitu zingine si ya kusema katikati ya watu bwana, si ya kuongelea katikati ya mtoto bwana, sawa. Na akatoka akaenda wapi? Akaenda kuona yule boss wa ule jamaa wa daktari wa shamba huyo. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa yule husband wa Neema ambaye alisemekana amepotea. So tunamuona anapiga simu pale kwa balcony. So akaendelea kupiga simu pale kidogo, tunamuona ule mrembo wake ambaye alikuwa secretary pale kwa Naomi. So tunamuona analeta nguo fulani anatupia mdada fulani, na huyu mdada anakaa ni kama tunamjua. Huyu mdada ambaye ametupiwa ni kama anaosha nguo kama mbochi pale kwa yule husband wa Neema, ni kama tunamjua. Nitakuja kukuambia ni nani. So tunaona anamtupia pale, alafu anaenda anampata husband wake. Okay, wanaendelea kwa fun pale. So nakutoa pale kidogo, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale shule. So pale shule tunamuona watoto wako shule pale kidogo, Jojo pia kidogo. Jojo akapita akatoa mkono kwa mfuko, kutoa mkono kwa mfuko akiwa ndani ya shule, ile ticket bus ikaanguka. Kumbe mmoja wao akaokota. So huyo msichana akafungua na akaisoma ati ai, hii wacha niwaambie, huyu anajifanyanga cool kid. Saizi mazee haizi afford hata ku taxi. Ona anatembea na receipt ya bus. We, George akamkujia akamuuliza, we unasema kama nani? Akasema hapana, si ni ukweli, ama tuambie hii receipt ni ya nini? Akamwambia wewe, ebu achana na mimi. Akamwambia wewe unajifanyanga cool kid, sasa unatembea na basi, huwezi afford hata pesa ya taxi.
We sasa ikaamuka ikakuwa noma sana, akamshika pale huyo mwenzake, akamshika pale, akampanguza panguza kidogo pale. Aha, kumpanguza panguza pale kidogo, tunatoa pale na kurudisha pale kwa Neema. Sasa Neema amepanguza amepanguza nyumba, sasa imefika kwenda kupanguza balcony. Manze nyumba iko kama 70 floor, alafu balcony iko ni ya glass, alafu yule mama anataka hainame hivi na nje manze apanguze glass. Yaani ukiinama hivyo uangalie chini vile ni mrefu manze, hata kama ni wewe hauwezi. So akakuja akampata ameinama chini, akamwambia wewe huoni kama kuna uchafu side za nje? Akamwambia hebu inama. Lakini akijaribu kuinama angalia huko nje, Neema anashtuka, anashtuka vinoma sana. So anamshika hivi Neema akiona Neema anajaribu kujaribu anaona, anamwambia hebu wewe unataka kuja kufia hapa alafu itakuwaje? So huyo mama akienda, Neema ameogopa. Juu by then ni mrefu. Hata mimi nilishtuka. Anyway, kama hujasubscribe hapo mtu wangu unaweza subscribe, itakuwa vizuri tena sana kabisa. So nakurudisha shule kidogo. So shule pale tunamwona principal, Madam Principal amemchukua pale George anamuongelesha, anamwambia wewe unaanza kufanya vitu gani kwa shule? George anajaribu kujitetea ati yeye ndiye alianzisha, akasema hapana. Akamwambia unajua siku moja nilikuwa kama wewe. Wewe ni msichana mkubwa saizi, hufai kufanya vitu kama hizi. Akamwambia hapana, ni yeye alianzisha. Akamwambia unajua sasa nitakuandikia nini? Uende nyumbani. Lazima uende nyumbani na kesho ukuje na wazazi. So akamwandikia pale. Akamwambia my dad hayuko around na hawezi rudi saizi. Alafu my dad, my brother ni mdogo mgonjwa, mama ako na yeye. So tafadhali naomba tu nisamee, siwezi rudia. Okay, principal akamsamea akamwambia it's okay, so usirudie tena, enda kwa darasa. Na akaenda class. So nakutoa pale na kurudisha pale kwa Neema. Neema ameng'ang'ana, amefanya kazi, so imefika matime ya kuchomoka. So ameketi pale kwa kiti, mama alikuwa ameenda kuchukua do. So wakati anakuja hivi Neema akaamka haraka akasimama. Okay, huyo madhe akampatia do fulani pale. Neema kuangalia hivi yenyewe hakuridhika, lakini akashukuru pale akisema asante sana, nashukuru. Huyo mama akamwambia mazee, leo nimekupea hii pesa ni juu ni siku ya kwanza, juu hakuna kitu umefanya kwa hii nyumba, nimekupea tu juu ni first day. So Neema akamwambia hapana, nitarekebisha. Akamwambia hapana, wewe ni slow, uko very slow. Unafanya kazi yako polepole sana. Okay, Neema akasema next nikirudi juu nitakuwa sasa nimeanza kuzoea, nitafanya haraka, tafadhali ninaomba kurudi. Okay, huyo mama akamwambia ni sawa, wewe fanyaje, wewe enda, utarudi, na ukirudi uanzie pale kwa dirisha. Na nilikuambia na mapema tena sana, kama kuna mahali inasumbua Neema ni pale kwa dirisha, kwa balcony, kwa sababu akiangalia nje, kwa sababu mama anataka aoshe akiwa side za ndani, but sasa ni nje na ni balcony mrefu sana. So sijui kama atarudi, nitakuwa nakuambia kama atarudi. So nakutoa pale, naona ameshapewa pesa akatoka. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunaona Kate alikuwa kwa nyumba peke yake kidogo. Kumbuka Mark na Ian na mzee walikuwa wamechomoka kwenda kutembea kwa farm pale. So tunaona wanacheza pale, wanacheza, so kidogo wamerudi. Kurudi naona Kate anafungua mlango kidogo, kumbe walikuwa pia wameenda na TV kuunda. So akaleta TV akaweka pale. Tunaona mzee ameketi pale, anawaangalia vile mambo inaendelea. So tunaona pia Kate ameketi pale. So mzee nani Mark alikuwa anaunganisha TV. Akamuuliza, kwani kwa TV ilikuwaje? Akamwambia si uliona ilikuwa inasumbua, iko on iko off, na niliona kuna kijana hapa anapenda kuwatch cartoon, so ilibidi niende niunde. Akasema eh, sawa. So tunaona kijana amefurahi sana. So Guka akasema kijana wangu, naona huyu kijana mjukuu wangu amefurahi sana, sikuwahi muona amefurahi hivi. Asante sana kijana wangu. Sana anaongelesha Mark. Okay. So kidogo tunamwona kijana anasema, anaambia Mark, hey, thank you so much, nashukuru, tutaenda shamba tena. Mark akamwambia time yoyote unataka tutaenda. So kidogo Guka akasema okay, twende. Kijana akaambia kijana mjukuu wake twende sasa tu refresh juu tumekuwa na long day. So kijana akakimbilia Mark akamhug na akamwambia thank you so much, God atakubless, Mungu akubariki, na akatoka akaenda. So kutoka kwenda, Kate amekuwa akiona hii kitu yote. So Kate akaambia Mark, naona unapenda huyu kijana sana. Akasema ya nani hawezi penda kijana kama Ian, kijana mpoa. Akasema okay, na mbona usioe basi, you can be a good dad. Mark akakasirika akasema mbona kila mtu ananiuliza hii swali? Mbona kila mtu ananiuliza hii swali? Okay, akamuuliza tena na Kama huyo kijana angekuwa msichana ungempenda tu? Akamwambia mbona unauliza maswali kama hizi? Mi napenda tu mtu yoyote so long ni mtoto. Akamwambia ni sawa basi. Na nikuulize basi, mimi nikijifungua mtoto msichana na anything happen to me, utamshughulikia? Mark akamwambia usi give up haraka hivyo. Usi give up kwa life haraka hivyo. Usianze ku give up kwa life hivyo haraka. So nakutoa pale na kupeleka pale shule. So pale shule tunaona walikuwa pale field wanacheza. So kidogo kuna ule boyfriend wa Jojo. So Jojo ametokea na huko, alikuwa ametokea pale kwa headmistress. So huyo boyfriend yake akamuuliza kumeendaje, akamwambia ah, kumeenda sawa, tumeongea na hiyo story tumemaliza. Akamwambia oh, ah, ni sawa. So kidogo Jojo akamuuliza na mbona una sound ni kama uko side ya ule msichana? Ah, ule boy akamwambia hapana, hiyo kitu ili happen hapa mimi kunibamba, haikuwa fiti. Haikuwa necessary happen vile ili happen hivyo. So Jojo, kumbuka huyu msichana ni yule msichana alikuwa na side ya nani, alikuwa ameketi na ile episode ingine. Sasa akamwambia okay, so there's something between you two. So kijana akamwambia that's why mimi sitaki stories zako kwa sababu wewe unafikiria vitu hakuna. Vitu unafikiria ni vitu hakuna. Ah, akamwambia okay, so kuna kitu between you two. Akamwambia hakuna kitu. Na mimi hii story zako sasa inafanya nifanye nini? Biashara yako niachane nayo. So Jojo akaanza ku apologize. Akamwambia I'm sorry, unajua niko na stress, my dad sijui nini. So huyo boyfriend yake akamwambia wacha mambo ya your dad. Your dad hawezi fanya uchange. Haukuwa hivi, Jojo, haukuwa hivi. Your dad is a grown up person. Siku moja atarudi. So Jojo akasema I wish atarudi. Akamwambia yeah, relax, kila kitu itakuwa sawa. So kidogo pale kijana akamwambia okay, mimi nataka nilikuwa naenda home, naweza kudrop. Okay, msichana juu ako na mahasira akamwambia ah, mimi bado niko huko. Akamwambia ni sawa, na akachomoka akamwacha pale field. Kijana akaenda akaacha Jojo pale field. So na kutoka pale tunaona Neema kumbe mahali alikuwa ameenda kazi ni mbali. So anakuja kukuja, I think ile vile alikuwa anaangalia ghorofa akiwa mbali imeanza kumlemea, so akasikia kizunguzungu, so akang'ang'ana pale, akang'ang'ana karibu kufika kwa mlango. So tunaingia ndani tunaona Mark amekaa chini kidogo, tunaona mzee anakuja na kijana wanakaa pale wanaanza kuona TV. So kuona TV hivyo kidogo nani akajikaza, Neema akajikaza hadi akaingia kwa nyumba. So kuingia kwa nyumba, kabla afike tu kwa mlango tu hivi akaanguka. Kuanguka akaangukia nani? Akaangukia Mark. So akamshika pale, tunaona Mark anaitisha, anaambia Kate leta maji kidogo, anasema alifungua mlango kidogo, vile alileta maji akamwambia tu, akambeba akampeleka kwa gari. So akatoka akaenda. So juu kulikuwa na hizo makelele za kijana kuita mam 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 nini, Sharon akaamuka. Sharon kuja akakuja akapata kama ameshaenda, akapata Kate, akauliza Kate ni nini inaendelea huko? Akasema Neema amefika tu kwa nyumba akafaint hivyo tu, akasema ye ai, na Kate akarudi kwa nyumba. So amebaki hapa akawa anaongea peke yake kidogo. Shosho akakuja akasema Sharon, kelele yako inasikika kila mahali, ni nini? Akasema mimi hata nimekuja hapa nimesikia tu ati kuna kitu inaendelea, ni nini? Ati Neema amefaint na amepelekwa hospitali. Ati sasa shosho akaanza kumhurumia kimsichana wenyewe maskini ndiye amekuja tu hapa mashida mashida imuachi, yani mashida inamuandama tu. So Sharon anamuuliza unamhurumia juu ya nini? Unamhurumia juu ya nini? Ama ni vile alienda hiyo kazi ya Umbocha alifikiria ataweza? Alifikiria ataweza. So Sharon anaongeanga vibaya. So alifikiria ataweza hiyo kazi? Kazi hiyo ni kazi yetu, yeye hawezi weza. Lakini itabidi aishi kama sisi. So mama anamwambia sasa hiyo yote unaongea nini? Mambo yote unaongea ni mingi, ni ya nini? Akamwambia wewe unapenda kutetea watu, unajifanyanga malaika sana. Shosho sana anaambia nani? Anaambia Sharon, unajifanya malaika sana, unapenda kutetea watu. So Sharon akaongea mingi hapa, akamwambia lakini acha nikuambie. Huyo umeona kweli Kate bila amevaa? Kate amevaa vizuri. Amevaa sexy sexy. Ni kama ameogopa nani atamwibia. Bwana Neema. So ameanza kuvaa vizuri. So Shosho anamuuliza sasa vitu mambo ya watu inakuhusu nini? Akamwambia kwani wewe huoni? Mambo ya watu inakuhusu nini? So akaongea mingi hapa, akaongea mingi, akasema hata vile ameenda hospitali hivyo aenda apotelee huko kabisa. So na kutoa pale kidogo, sababu aliongea mingi. Na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa gari pale Mark akipeleka nani hospitali, akipeleka Neema. So akampeleka kidogo, akashtuka kwa akaamka kwa ile Ile kushtuka alikuwa amezimia. So kidogo akauliza, "Ah, tuko tunaenda wapi?" So Mark akamwambia, "Relax, tuko nakupeleka hospitali." Akamwambia, "Ah, hata ungenipeleka, niko sawa." Akamwambia, "Hapana, tunga ashumu vile ulianguka." Akasema, "Hapana, niko sawa." Akamwambia, "Lazima nikufikishe kwa hospitali kwanza." So wanaendelea kuenda hivyo kidogo, akataka kuamka, akasema kichwa inamuuma, kichwa inaendelea kumuuma. So tunamwona Mark ako ana rush kumpeleka hosi. So watu wangu wa nguvu, kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo. Kama hujasubscribe mtu wangu, hakikisha una subscribe pale, tusonge nawe, itakuwa vizuri tena sana. Watu wangu wa nguvu mazee, subscribe mazee, itakuwa fresh tena sana. Till next episode watu wangu, nawapenda sana mazee, subscribe, hiyo subscribe yako ni muhimu.